Ombea kinywa chako. Ombea kinywa chako. Neno la Mungu linatufundisha na kutuonyesha ulimi ni nini. Neno la Mungu linatufundisha na kutuonyesha ulimi ni nini. Nguvu iliyopo katika ulimi na namna ya kushughulika na vinywa vyetu. Neno la Mungu limetuelekeza na namna ya kushughulika na vinywa vyetu. Neno la Mungu limetuelekeza. Biblia inasema katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 10. Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 10. Biblia inasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna kwa majivuno makuu. Nao hujivuna kwa majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika vinywa vyetu. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfululizo wa maumbile. Huuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini na vitu vyote vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Umejaa sumu iletayo mauti. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Kwa nguvu zetu ni ngumu kuuweza ulimi, kwa maana neno la Mungu linasema ulimi hakuna awezaye kuufuga. Kwa nguvu zetu ni ngumu kuuweza ulimi, kwa maana neno linasema ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Tunamhitaji Bwana Yesu atusaidie katika hili. Tunamhitaji Bwana Yesu atusaidie katika hili. Tunamhitaji Bwana Yesu atusaidie katika hili. Omba Mungu akiwezeshe kinywa chako kijue namna ya kusema na wakati wa kusema. Omba Mungu akiwezeshe kinywa chako kijue namna ya kusema na wakati wa kusema.
Kinywa chako kijue kitu cha kusema na kitu kisicho cha kusema. Kinywa chako kijue kitu cha kusema na kitu kisicho cha kusema. Kinywa chako kijue wakati wa kusema na wakati usio wa kusema. Kinywa chako kijue kitu cha kusema na kitu kisicho cha kusema. Kinywa chako kijue wakati wa kusema na wakati usio wa kusema. Kinywa chako kijue wakati wa kusema na wakati usio wa kusema. Biblia inasema katika Kutoka sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12. Bwana anasema katika Kutoka sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Maombi. Bwana Yesu, asante sana kwa kunipenda. Rudia tena. Bwana Yesu, asante sana kwa kunipenda. Rudia tena. Bwana Yesu, asante sana kwa kunipenda. Ninakupenda sana Yesu wangu. Ninakupenda sana Yesu wangu. Rudia tena. Ninakupenda sana Yesu wangu. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba yangu. Rafiki yangu. Mwalimu wangu. Mwalimu wangu. Na kila kitu kwangu. Rudia tena. Wewe ni baba yangu, rafiki yangu, mwalimu wangu na kila kitu kwangu. Yesu Kristo, ninaomba uwe pamoja na kinywa changu. Yesu Kristo, ninaomba uwe pamoja na kinywa changu. Yesu Kristo, ninaomba uwe pamoja na kinywa changu na unifundishe kila nitakacho kinena. Yesu Kristo, ninaomba uwe pamoja na kinywa changu na unifundishe kila nitakacho kinena, na unifundishe Kila nitakacho kinena, na unifundishe kila nitakacho kinena. Rudia tena. Yesu Kristo, ninaomba uwe pamoja na kinywa changu na unifundishe kila nitakacho kinena. Yesu Kristo, ninaomba uwe pamoja na kinywa changu na unifundishe kila nitakachokinena. Yesu Kristo, ninaomba uwe pamoja na kinywa changu na unifundishe kila nitakachokinena. Yesu Kristo, ninaomba uwe pamoja na kinywa changu na unifundishe kila nitakacho kinena, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Ubarikiwe.